Yatapita kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuena ni moja kati ya project ambazo bado zinaendelea kufanya vizuri, na ukipita kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz sasa hivi Zuena ina views zaidi ya milioni 10, lakini pia Yatapita ina views zaidi ya milioni 14. So unaweza kuona ni kwa namna gani imeweza kufanya vizuri. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz ameahidi mashabiki wa WCB Wasafi kwamba kuna ujio wa kazi mpya kutoka kwa Lavalava, lakini pia Zuchu ataachia kazi nyingine. Wakati akifanya hivyo, ameshare hii video clip ambayo inamuonyesha amevaa mavazi ambayo mara nyingi amezoeleka kama ni culture kwa Nigeria, na amemtania fulani hivi rais wa Nigeria anafahamika kama Tinubu. Diamond ameshare video clip kupitia Insta story yake, na baada ya kushare video clip hiyo hapo ameisindikiza pia ile video clip na maneno ambayo kwenye hii video clip Diamond ameandika Tinubu moja ya Kimanyema. So haya ni mavazi ambayo pia rais mteule wa Nigeria amekuwa akipenda kuyavaa. So yeye amehusisha na Umanyema. Hichi ndicho ambacho ameshare kwa mashabiki zake, lakini tuendelea kusubiri project pamoja na mambo mengine mengi kutoka kwake, ikiwa ni pamoja na wasanii wake kuachia nyimbo, lakini pia na yeye kuachia nyimbo zingine, kwa sababu ameahidi huu ni mwaka wa Bongo Flava tu. Una maoni gani juu ya muonekano huu wa Diamond Platnumz kama ambavyo unaonekana kwenye video hapo? Tuandikie maoni yako kupitia SamMisago TV. Endelea kutufuatilia, lakini hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kila ambapo tunaweka taarifa mpya basi ziwe zinakufikia popote pale ambapo unakuwa. Fanya hivyo sasa hivi na usiache kutumia usafiri wa Farasi popote pale ambapo unaenda. Download application ya Farasi kwenye mtandao App Store au Google Play Store ili uweze kuenjoy usafiri na upate ofa kibao. Lakini pia tuko na pedi za Supermat, lakini pia Magic Builders International. Asante, subscribe. Diamond huyo hapa, acha maoni yako.